Marhaba, ni tarehe 14 ya mwezi wa Septemba mwaka 2014. Ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nayo kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Jina langu ni Ahmed Darwesh na kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
While there, I tried to throw a grenade to our officers. That is the time our officers responded, and you have seen, I was also shot.
Polisi wamuua kijana mmoja mtaani Floringi huko Mombasa na kumuhusisha na visa vya ugaidi. Lori lapoteza mwelekeo na kuua wasichana wawili pamoja na kusababisha uharibifu wa vibanda huko Kisian, Kisumu. Nusura wa shambulizi la kigaidi katika maduka ya Westgate waelezea kumbukumbu za mkasa huo mwaka mmoja baadaye. Michezoni, Baldev Chaga atoa taji la mbio za magari ya KCB za awamu ya 62.
KTN Leo Wikendi.
Na barabara kabisa, tunaanza taarifa zetu tukifululiza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo maafisa polisi mjini humo wamesema kwamba wamemuua mshukiwa mmoja wa ugaidi, huku wakiongeza kwamba mshukiwa mkuu aliyekuwa akisakwa alifanikiwa kutoroka. Kwa mujibu wa polisi, walipata guruneti moja ndani ya nyumba alikouliwa mshukiwa huyo, lakini familia ya marehemu na wanaharakati wameshtumu vikali mauaji hayo, wakidai kwamba mauaji hayo ni ya kiholela, kwani mshukiwa alipaswa kukamatwa badala ya kuuawa. John Juma na maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Si haki mlivyofanya, na
Kilio cha Nadia Ahmed Mohamed chatokana na kuuawa kwa mwanawe wa kiume aliyekuwa na umri wa miaka 26, mauaji yaliyotekelezwa na polisi waliofanya msako alfajiri ndani ya nyumba yao eneo la Floringi Kibokoni mjini Mombasa. Kwa mjibu wa polisi, marehemu alikuwa mshukiwa wa ugaidi.
We had an intelligence information that there are criminals. Part of them is a terrorist group who have been terrorizing people here in Mombasa.
Kitur anaongeza kuwa walipata gruneti ndani ya nyumba hiyo na bado wanamtafuta mshukiwa mwingine aliyetoroka. Isitoshe, Kitur anasema kuwa marehemu na mshukiwa aliyetoroka ndio waliowaua watalii wawili Mjerumani na Mrusi wiki kadhaa zilizopita maeneo ya Bondeni.
They tried to throw a grenade to our officers. That is the time our officers responded, and you have seen, I was also shot.
wameniulia mwanangu.
Lakini familia ya marehemu imekanusha madai ya marehemu kuhusika na ugaidi. Wanadai kwamba polisi waliwalazimisha kutia sahihi taarifa iliyosema kwamba gruneti lilipatikana nyumbani mwao.
Wameandika kwamba tumeingia kwa nyumba ya Nadia na ndani ya nyumba ya Nadia tumepata guruneti, tumepata simu tatu na ID yangu na ID ya mamangu. Mimi nikamwambia mimi siwezi kusaini karatasi kwa sababu mimi sina guruneti.
Mashirika ya kutetea haki pamoja na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif sasa wanataka hatua zichukuliwe dhidi ya polisi wahusika ili kukomesha kile wanachosema kuwa mauaji ya kiholela na dhulma kwa jamii.
Vita vya ugaidi haimaanishi kuwa kila mtu lazima uliwe. Huyu kijana wamemshika wakamtia pingu wakamua mbele ya mamake.
We can say now, without a shred of a doubt, that there is a policy of assassinating suspects, particularly terror suspects in Kenya. Police are doing this with impunity, knowing that those in authority will actually side with them.
Why are we paying judges salaries? Why are we paying judicial staff salaries if someone feels that, I'm going to be the lawyer prosecutor, I'm going to be the judge, and I'm going to be the executioner?
Kisa hiki kinajiri siku mbili tu baada ya mwili wa msichana Kwekwe Mwandaza kufukuliwa na uchunguzi upya kubaini alikufa kwa kupigwa risasi, kifo ambacho wanaharakati wanasema ni dhihirisho la jinsi polisi wanavyowaua raia kiholela.
It is counterproductive, and you are actually encouraging extremism and radicalization here at the coast.
Kwa vyombo vya usalama hawaachi lolote katika vita dhidi ya ugaidi na washukiwa wa ugaidi, walakini madai ya familia marehemu haswa kwa mshukiwa kuuawa baada ya kusalimu amri na hata kutiwa pingu, ikiwa ni kweli, Basi itabidi serikali ijibu maswali mengi. John Juma, KTN, mjini Mombasa.
Na tukielekea kwenye taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba wasichana wawili wamepoteza maisha yao alfajiri ya leo katika eneo la Kisian baada ya lori moja la kusafirisha vifaa vya ujenzi wa barabara kuacha njia na kuwagonga. Lori hilo pia liligonga vibanda kadhaa vilivyokuwa pambizoni mwa barabara. Franco Tieno alifika kwenye eneo hilo la ajali na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jumapili iliyotazamiwa kuwa tulivu alfajiri ya leo ikabadilika na kuwa ya majonzi. Ajali ilitokea katika makutano ya hapa Kisian, mahali ambapo barabara ya kutoka Bondo kuelekea Kisumu inakutana na ile ya kutoka Busia kuelekea Kisumu. Wasichana wawili wakajikuta katikati ya ajali hiyo inayosemekana ilitokea baada ya dereva wa lori hili kushindwa kulidhibiti gari hili alilokuwa akiliendesha kwa mwendo wa kasi.
Kila siku wanakujanga na hiyo speed yao, tukiwaambia kwa nini wana overspeed, wanatuambia tutumie akili.
Inadaiwa kwamba ajali ilitokana na mchezo wa madereva wa malori mawili kuanza kushindana kwa kasi. Kwenye mchezo huo wa kushindana uliobadilika na kuwa chanzo cha mauti ya wasichana wawili kutoka familia moja, hatima yake ni uharibifu wa vibanda vya biashara vilivyoko pembezoni mwa barabara, wenyeji wakionekana kukerwa na maafisa wa trafiki ambao wanashutumiwa kwa kutotilia maanani sheria za kudhibiti kasi ya magari mengine mbali na magari ya kuwabeba abiria.
Is the same impunity that the drivers have adopted. That's why you'll find the drivers approaching the junction at maybe over 100 kilometers per hour. And this is the cause of what we have today.
That these lorries, especially lorries belonging to Sinohydro Company, this is the China, who are charged with the construction of the roads here, they are really overspeeding.
Lori la kampuni ya Sinohydro, kampuni inayohusika na ujenzi wa barabara katika eneo hili la Kisumu, lilisababisha ajali katika sehemu hii ya Kisian mwendo wa saa 12 alfajiri, na hivyo basi wanafunzi Lona Siwa na Winnie Siwa wakapoteza uhai.
Uchungu juu tangu mtoto uanze kuzaliwa, mtoto akwae kama huyu mtoto vile sahii ako na 17 years. Ni uchungu.
Mi nimestuka tu, hiyo gari imeenda tu na pikipiki yangu.
Ghadhabu zaidi zilielekezewa dereva wa gari hili la kukokota magari yaliyokwama, ambaye alifika kwa matumaini ya kulikokota lori hilo lililosababisha vifo vya watoto hao. Alilazimika kuahirisha shughuli hiyo baada ya umati kutaka kumfurusha kwa mawe. Franco Tieno, KTN Leo Wikendi, kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, tarehe 21 mwezi Septemba mwaka jana, watu 67 walifariki huku wengine wengi wakijeruhiwa katika shambulizi lililofanyika katika maduka ya Westgate hapa jijini Nairobi. Shambulizi hilo la kigaidi liliwaacha wengi wakiwa wamepoteza maisha na wengine wengi wakisalia na majeraha. Katika makala yafuatayo, mwanahabari Saida Swaleh alizungumza na baadhi ya waathiriwa wa mkasa huo na kutazama maisha yao tangu kufanyika kwa shambulizi hilo mwaka mmoja uliopita.
Nakumbuka nilikuwa naenda kazi, then vile tu nilifika kwa entrance nika take two steps. After that kuingia nikasikia mlipuko. Kuangalia nyuma nikaona moshi, halafu nikashtuka, nikaanguka. Then kuangalia nikaona watu wanakimbia inside the mall, halafu gunshots bado zinalia. Nikasema, "Ai, what's up?" Nikaanza kukimbia kwenda two steps nikaanguka.
Susan Njoroge ni mmoja wa wafanyikazi wa duka la upodozi la Ashley's. Siku ya mkasa wa Westgate alikuwa kazini kama kawaida, ila haikuwa siku ya kawaida.
Pale kwa parking Nikaona watu wawili walikuwa wamefunga guns na ile bastola kubwa, mwanaume na mwanamke wanatembea.
Huku Susan akitafuta mbinu ya kuyaokoa maisha yake, Shamim Alu alikuwa amelala chali, asielewe yaliyomfika. Alikuwa ndani ya mkahawa wa Java na ghafla bin vu,
Everything went crazy. Shooting started downstairs. We actually thought it was a robbery. And people were screaming and shouting. So they said, everybody started running to the far end. I knew I was shot because I felt the impact in my back. And then I looked, and as I looked, I saw the hole in my arm. So I thought I was shot twice.
bahati ikiwa imemwandama. Baada ya masaa 3 aliweza kuokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya MP Shah.
There was times when I thought I was going to die. I thought, this is it. So I straightened myself and I thought, well, if they find me, they must make sure that I'm looking decent. I covered myself. I'm Muslim. So I prayed the Shahada in case I was going. And we lay there.
Susan pia aliwahi kutoroka baada ya kushuhudia mambo yanayomwathiri hadi leo.
Kutoka hapo nilikaa tu kwa kiti, naangalia tu TV, naangalia what was happening, naona kaa ni movies. Siamini nilikuwa hapo. For one week sikutoka nyumbani.
Wasichoelewa wengi ni kuwa Susan hakuzaliwa bubu, ni visanga alivyoona akiwa ndani ya majengo ya Westgate yaliyomlemaza.
Sijui ni nini ilifanyika. Niliona ni kama huyo mwenye alitubeba, niliona place ikifanana na Westgate. So nikascream. Nikaambia huyo msichana, huyu anatupeleka Westgate. So from there I lost conscious. Sikujua vile nilifika nyumbani. Niliamka asubuhi kama siwezi ongea.
Rafiki Susan naye alipatwa na athari za mkasa wa Westgate.
Some people were saying that there were thieves inside that had come to steal from the bank that was on the ground floor, Barclays. But the shooting continued and it was so loud. That's where we were told that it was the terror attack. I was thrown a grenade on my feet, both of them. My right feet had to be smashed off from the fingers going up. And then my left foot was left with the shrapnels inside.
Kila mmoja aliyeathirika na mkasa wa Westgate anataja juhudi za vikosi vya usalama, juhudi anayoelewa zaidi Maureen Mumbi mwenye umri wa miaka 27 aliyempoteza mumewe Joseph Masulia, mmoja wa wanajeshi wa Kenya.
Time tulicommunicate naye ya mwisho vizuri ni hiyo 21st morning around 4:45 in the morning ndiyo alinipigia. Nipigia aliniuliza kama tuko sawa, nikamwambia tuko sawa. Akaniuliza mtoto wako wapi, nikamwambia mtoto wako hapa amelala. Ni bones tu zilipatikana na zikafanyiwa DNA ndio tukajua body ni yake.
Wakiwa angali familia changa, walijaliwa na mtoto mmoja, mtoto ambaye hadi sasa ana maswali kumhusu babake.
Kaniambia babangu kwani yako, kwani amekufa? Nikamwambia hapana, usiseme hivyo, baba hajakufa, baba ako sawa. Hizo gazeti mob niko nazo since the day Westgate venye kulifanyika, niko nazo. So nimemwekea. Na yeye pia alikuwa anajua cause aliona Westgate. Cause hata sahii akiona mabeshte wa babake wanakuja kama Waithaka akikam, ana Delphine husema Baba Lydia amerudi job, babangu ako Westgate job.
Baada ya mkasa huo palikuwa na unyanyapaa kulenga kabila fulani, jambo ambalo halikuwafurahisha wengi.
I'm a Muslim. I was hurt. We lost a Muslim. There was another Muslim who was badly injured. The two girls who were with me were also Muslims. So a bullet doesn't have a name. If those people want to kill, they want to kill.
Ikiwa inaelekea mwaka tangu mkasa huo, hisia zao ni zipi?
Sometimes una mko place ama kwa matatu ama tu uko tu place umejipata, kila mtu anasema sijui Westgate, sijui jeshi iliiba, sijui nini. Hiyo kitu wanga ina hurt sana cause hao Hawajui that mtu kama mimi nilikuwa affected na kitu kama hiyo. Na tuseme mzee wangu venye alikuwa mwanajeshi, yeye alikuwa ameenda kusave.
I forgive them. I forgive the people who hurt me.
I saw my foot were thrown the grenade. I just told myself, God forgive them because they don't know what they're doing. That's the faith that I always have in me.
Ni dhahiri kuwa walipata majeraha, majeraha ambayo huenda yakasalia katu, lakini cha msingi ni kuwa walinyanyuka, kujikukuta na kuendelea na maisha yao. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi usikose misururu ya makala ya Westgate tunapoadhimisha mwaka mmoja tangu shambulizi hilo kufanyika, ambapo yameanza hii leo, yataendelea katika taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza na kuendelea katika siku zitakazofuata. Hata hivyo kwa sasa basi nachukua mapumziko mafupi, nitakaporudi basi nitakuwa na taarifa nyinginezo na kusihi usiende mbali. Kulenga si kufuma. Kutunga shabaha huwa si sawa na kuipata ile shabaha. Methali hii hutufunza kwamba kuna tofauti kubwa kati ya kuazimia kulifanya jambo na kulifanya kwenyewe. Naam, karibu tena. Muungano wa CORD unatazama kuandaa kura ya maamuzi kumradhi, tarehe 8 mwezi Agosti mwaka ujao. Hili bainika katika kampeni za kukusanya saini milioni 1 katika mchakato wa kushinikiza kura ya maamuzi. CORD aidha imetupilia mbali utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Infotrack kwamba Wakenya wengi hawaungi mkono kura ya maamuzi. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Ndio ngoma ya siasa iliyochezwa na muungano wa CORD leo hapa jijini Nairobi, kiazi moto kikiwa kuandaliwa kwa kura ya maamuzi ili kubadilisha baadhi ya vipengee kwenye katiba.
Leo hii mnajua Uhuru si anaishi kwa constituency yetu? Si mnajua yuko kwa constituency yetu? Na kama nimesaini, si anafaa saini hii referendum?
Nairobi peke yake tunataka hiyo 1.5 million.
Wengine wanasema ndio hii ni kuokoa mtu, kuokoa Raila. Raila hataki wokovu. Raila tayari ameokoka.
Watu wengi walikufa Westgate, mpaka wa leo hatujui chenye kilifanyika. Rais wetu anatujali ama hatujali? Anatujali ama hatujali? Hiyo sisi tumekataa, tunataka security Kenya, ndio investors wafanye nini? Wakuje watuletee kazi.
Ni hapa ambapo walipasua mbarika kwa mbivu na mbichi huenda ikabainika tarehe 8 Agosti mwaka ujao, licha ya kupuuzilia mbali utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack kuhusiana na kura ya maoni uliodai kuwa ni asilimia 45.7 pekee ya Wakenya wanaounga mkono kuandaliwa kwa kura ya maamuzi, huku asilimia 54.3 hawaungi mkono kuandaliwa kwa kura ya maamuzi.
Habari kamili ndio hii, habari ambayo imetoka katika ikulu ya kiongozi ya CORD na imetoka katika makao makuu ya CORD ya kwamba nchi yetu ya Kenya itakuwa na referendum mwezi wa 8 mwaka ujao, wapende wasipende.
Kuhusiana na uamuzi wa baadhi ya magavana wanaopinga kura ya maoni kupiga marufuku kwa muungano wa CORD kufika kwa rai wa Kenya, CORD ilisisitiza kuwa watabisha hodi wakati wowote. Huku muungano wa CORD unaoazimia kuandaa kura ya maamuzi mwaka ujao mwezi wa 8, kizingiti kikuu ni utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack ambao hauendi na azimio lao. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Baldev Chaga ndiye bingwa wa taifa wa Safari Rally baada ya kutetea taji lake katika awamu ya 62 ya mashindano hayo. Chaga aliendeleza ubabe wake na kufanikiwa basi kumpiku Carl Flash Tundo kwenye mashindano hayo.
Baada ya kutoa ushindi wa taifa kwenye awamu ya Safari Rally mwaka uliopita, Babe Baldev Chaga alimakinika na kutetea taji lake kistadi. Chaga pamoja na msaidizi wake Ravi Soni wakimudu gari aina ya Mitsubishi Evolution 10 walionyesha ustadi wao na kuongoza shindano hili tangia mwanzo. Dereva Baldev Chaga aliandikisha muda mzuri zaidi katika vitengo kadhaa na alipata nafuu haswa baada ya gari la mpinzani wake wa karibu Carl Flash Tundo kupata panchari katika eneo la Lolldaiga.
Katika siku ya mwisho, hata baada ya kujizatiti kwa vyovyote vile na kuandikisha muda mzuri zaidi katika mzunguko wa mwisho wa Loldaiga, Carflash Tundo ambaye ni bingwa mara nne wa awamu ya Safari Rally nchini akisaidiwa na Team Jessop katika gari la Proton S2000 alimaliza wa pili na kuandikisha muda wa masaa 2 dakika 48 sekunde 24. Chaja alitetea taji lake kwa muda wa masaa 2 dakika 47 sekunde 13.
We were 2.5 minutes at the beginning of the day and we brought it down to 1 minute. So I'm happy with that bit of it. But as I said before, there's not enough kilometers to make up the rest. Baldy's had a clean drive and a clean run, and he's driven well, no problems, and that's how you win the Safari.
Dereva Bayan Manvir katika Subaru Impreza GVB 13 akawa watatu, naye Quintin Michel dereva wa Sokta Fabia S2000 akimaliza katika nafasi ya 4. Huu ndio mwisho wa awamu ya 62 ya KCB Safari Rally na mwaka wa pili mtawalia kwa Baldev Chaga kudhihirisha ubabe wake. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Nam, basi kufikia hapo mtazamaji mteule, sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo wikendi. Panapo majaliwa yake Maulana, basi tutakutana tena papa hapa. Mie ni Ahmed Darwesh, nikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.